Mbele. Jamani, amen. Kwa inabidi usimame, usonge mbele, ujifungie mkanda, songa mbele. Hata kama dhoruba inatisha namna gani, hata kama magumu yanatisha namna gani mbele yako, hata kama mbele yako kuna ukuta, kuna bahari mbele yako, na pembeni mwako kuna milima mikubwa, na nyuma yako kuna maadui yanakufukuzia, usiogope hayo, songa mbele, mwangalie Yesu. Jamani, amen. Jamani, amen. Biblia inasema kwamba kama vile Musa alimuinua nyoka jangwani, vile vile mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Ili kila mtazamo amini huyo huyo pale msalabani, kumwangalia msalabani, apate uzima wa milele kupitia yeye. Jamani, amen. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema na uzima wa milele ndio kwamba kujua Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa. Kwa ukishamjua Mungu wa pekee wa kweli na ukamjua Yesu aliyetumwa hapa duniani kwa hiyo kutoka wanadamu na kumkomboa wanadamu kwenye maangamizi, utashinda na zaidi ya kushinda. Jamani, amen. Nataka mtu mmoja apige makofi na vigelegele. Pointi namba 3 nasema kwamba tai hukabiliana na dhoruba. Ndege wengi hukimbia dhoruba, lakini tai hutumia upepo wa dhoruba kupaa juu zaidi. Jamani, amen. Ndege wengine wanakimbia dhoruba, lakini tai anapokutana na upepo ndipo anapopaa juu zaidi, ndipo anapokwenda juu zaidi. Jamani, amen. Jamani, haleluya. Kwa na wewe jifunze kuwa na maono ya nini? Maono ya tai. Uwe na uwezo wa kukabiliana na changamoto na dhoruba na vikwazo na magumu. Uwe na uwezo wa kustahimili changamoto. Jamani, amen. Uwe na uwezo mkubwa, uwe na kifua kikubwa, uwe na kifua kipana. Sio mtu mwenye kuogopa hofu. Mungu atatumia silaha ya hofu, silaha ya hofu. Na hiyo silaha ya hofu adui amefanikiwa kuwafanikisha wengi, amefanikisha wengi kupitia hofu. Jamani, amen. Hofu inawatenga watu na Mungu, lakini Mungu hakutupa roho ya hofu, ametupa roho ya nguvu na ya imani na moyo wa kiasi. Jamani, amen.